Hakuna tiba yake, na pia ikuma unaweza kwamba kuparalyze ndani ya dakika 5 tu, usimove hata kidole chako, maanake unafia pale pale. Kwa hiyo ni buibui wa ajabu sana ambao anapatikana katika misitu ya Amazonia. Kiumbe kingine ambacho ni ajabu kinaitwa the giant centipede. Yani unaposema kwamba the giant centipede, maana yake kwamba ni tandu mkubwa sana. Jamani, huyu ni tandu mkubwa sana ambaye anapatikana sana misitu ya Amazonia. Huyu tandu inasemekana kwamba ana uwezo wa kumkamata kwamba panya na kuweza kummiliki vizuri kabisa na hata kumuua. Kwa hiyo kama huyu tandu anaweza kumshika panya, maana yake ni hatari zaidi, na pia ana sumu yake inaweza kukuua wewe ndani ya dakika 1 tu. Kwa hiyo basi ni tandu ambaye anapatikana misitu ya Amazonia. Mwingine anaitwa the vampire bat. Vampire bat ni vipi? Maana yake ni popo ambaye ananyonya damu. Popo huyu inasemekana anapenda kunyonya damu ya wanyama kama vile ng'ombe, nguruwe, mbuzi na hata farasi. Na pia anapenda sana damu ya binadamu. Sasa jamani, unapokuwa katika misitu ya Amazonia kwa makini sana na popo wa namna hii. Mnyama mwingine pia anaitwa the poison dart frog, yani ni chura ambaye ana sumu. Chura hawa wapo katika rangi za aina mbalimbali, wapo wa kijani, wapo wa bluu, na wengi wao sana ni wa rangi ya bluu. Chura hawa aisee ni chura hatari sana ambao usiombe kukutana nao katika misitu ya Amazonia. Cha kwanza ni chura ambayo wana sumu kwanza kwenye magamba yao wenyewe, na pia kutemea mate yake yanakuwa ni sumu kali sana. Wanasema kwamba chura huyu ukimshika tu kwa mkono wako, yani umekwisha pale pale. Anaweza kukuua yeye ndani ya dakika 2 tu kwa kumshika tu. Kwa hiyo jamani, tunapokuwa misitu ya Amazonia tuwe makini sana na kukutana na chura wa namna hii. Pia misitu ya Amazonia kuna samaki ambao wanaitwa kwamba kwa jina la kitaalamu zaidi wanaitwa the red bellied piranha. Piranha hawa ni samaki ambao wana rangi nyekundu. Na ise hawa samaki ni most dangerous carnivores. Cha kwanza wanakula nyama binadamu. Hivyo basi unapoingia katika madimbwi mbalimbali au swamps mbalimbali ambazo zinapatikana msitu wa Amazonia, kwa makini sana, kwa sababu samaki wanapatikana katika mito yake. Wanaposensi damu ya binadamu wanakuwa ni hatari sana. Wana uwezo kuchakaza na kukula wewe ndani ya muda mfupi kwa bakia fuvu. Na pia samaki hao sifa yao kwamba hutembea katika group na wanapenda kuwinda sana wanyama wakubwa wakubwa. Inasemekana walishawahi kumwinda chui na walimmaliza ndani ya dakika 7 mfululizo, akabakia nyama ambazo zikielelea na pia fuvu lake. Kwa ni wanyama hatari sana ambao wanapatikana katika misitu ya Amazonia. Na mnyama wa mwisho ambaye ni hatari huyu anaitwa the green anaconda, yani anaconda wa kijani. Ni nyoka ambaye mkubwa sana duniani kushinda nyoka wote, na nyoka mwenye uzito mkubwa sana duniani kushinda nyoka wote. Aise, usiombe kukutana nyoka wa namna hii, kwa sababu wanapenda sana kukaa kwenye maji ambayo yana kina kirefu na pia yana rangi nyeusi na ambayo imezungukwa na miti mbalimbali. Hivyo basi anaweza kuvunja mifupa yako ndani ya muda mfupi na akakumeza. Nyoka huyu anawameza, anapenda sana kula nyani, ndege, vyura, jagwa wakubwa, tembo na hata wanyama mbalimbali ambao wanapatikana mbele yake kwenye mawindo. Pia anapendelea sana kula binadamu. Hivyo basi unapokuwa misitu Amazonia, kuwa makini na wanyama wa namna hii. Basi nakushukuru wewe ambaye umechukua muda wako kusikiliza makala yangu.
Ningependa uweze kusubscribe channel yangu ili basi uweze kupata makala mengine punde ninapokuletea. Asante sana kuchagua Listam Television.